Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole yeye pia ameweza kuitazama na kuisikiliza kwa umakini kabisa majibu ya Diamond Platnumz baada ya kuulizwa kuhusiana na Dylan. Interview hii imeendelea kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond Platnumz kujibu alichojibu baada ya kuulizwa kuhusiana na Dylan kukutana na kaka zake na wadogo zake wengine. Sasa Juma Lokole amekuja kutia neno, ni kitu ambacho kitawasikitisha sana na kuwashangaza sana timu Hamisa kwa hiki ambacho amekizungumza, amekiandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kuposti moja ya video hii hapa. Hebu tuitazame video hii, tukirejea tusome alichokizungumza Juma Lokole.
Kwa watu wa Bongo tu tafadhali tunaomba. Of course tunajua Simba wakati ambapo anafanya ziara zake tofauti, tumekuona pale Rwanda, umeingia pale na watoto wako na hivi sasa hatujakuona na hawa watoto. And probably pale Rwanda pia hatukukuona na Dylan. Mbona ikawa hukumpeleka Dylan na wale watoto wengine?
Well, sio kila sehemu ni vyema kwenda na watoto. Kama hapa nimekuja peke yangu, wengine wanatakiwa watoto waache wao wanasoma. So Rwanda nilienda nao, hapa nimekuja peke yangu, watoto wapo shule. Kwenda nao kila sehemu nitawaharibu, afu bado wadogo.
We'll wrap it here. Thank you so much.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, interview ya Diamond Platnumz. Bana Diamond wanasema watu wanadai ya kwamba Diamond Platnumz amejibu kizungu, amechenga swali ambalo ameulizwa, amejibu jibu, yaani jibu alilolitoa ni tofauti na kitu ambacho ameulizwa. Lakini Juma wa Lokole yeye amekuja akaandika maoni yake akasema kwamba msichoelewa ni nini jamani, dash dash, akaweka emoji za kucheka. Msichoelewa ni nini jamani, dash dash, akaweka emoji za kucheka za kutosha. Nafikiri alicheka sana baada ya kuitazama video hii. Nadhani ni video ambayo inamfurahisha sana Juma Lokole kwa sababu yeye yuko upande wa Diamond Platnumz. Alipo Diamond Platnumz, Juma Lokole atakuwepo. Hata leo hii Diamond Platnumz akiamka akasema kwamba Nillan sio mtoto wangu au Tiffah sio mtoto wangu, kati ya watu ambao watasimama naye ni pamoja na Juma Lokole. Lakini hakuishia hivyo kusema kwamba msichoelewa ni nini, akaweka emoji za kucheka, akaendelea kusema kwamba mwamba kajibu linalomhusu tu, mwamba kajibu linalomhusu tu, kainuka kasepa, akaweka emoji za kucheka, kisha akamalizia kwa emoji ya kopa kopa. Mwamba kajibu linalomhusu tu, kisha akainuka akasepa zake. Moja ya kitu ambacho amekiandika Juma wa Lokole, akawaachia walimwengu na wao waandike maoni yao kuhusiana na hili swala. Huyu hapa akaja akasema kwamba sawa basi, Dylan ampeleke chapo mara moja moja jamani, asije akajisikia uchungu hapo baadaye, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na kwanza hayatuhusu, bora mimi ni nyamaze zangu tu nitetee kibarua changu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sielewi watu wanaoshangilia nini, sielewi watu wanashangilia nini, Dylan kukataliwa kuna wauma nini, au Diamond kumkomoa Hamisa. Basi mtoto sio wake, mwacheni mtoto ni wa Hamisa. Hata hao waandishi sijui kwa nini wanakadhania kuuliza kuhusu huyo mtoto. Imetosha sasa, inakela. Unaambiwa haelewi kwa nini watu wanashangilia Diamond Platnumz kumkataa huyu mtoto. Basi mtoto ni wa Hamisa Mobetto, mwacheni, hii kitu inakela. Atakuwa ni mashabiki wa Hamisa sasa, ndio maana nakwambia ni uchungu kwa timu Hamisa. Kitu kama hiki kinawaumiza sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani wanakela sana, hebu wampumzishe mtoto wa watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani inakela, inakela kwa nini? Mama ndo mtu pekee wa kulimaliza hili swala. Wewe kama nani inakukela?
Wewe kama nani inakukera? Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba hili liwe fundisho kwa wanawake ambao wanabambikiza watoto baba ambao sio wao. Hili liwe fundisho, yani wewe kama ulishawahi kufanya kitu kama hiki na kikatiki, basi iwe ya mwisho, kwa sababu kuna siku yatakutokea puani. Lakini oi oi, umeamkaje tena babu mzee baba, mzee baba Juma Lokole? Nadhani posti imekufurahisha sana kama mimi ilivyonifurahisha. Kunywa soda Pepsi hapo nitakuja nilipe. Kama anataka ukweli wa siaweke public DNA. Tusiishie kuwasema watoto eti inakela. Inakela nini wakati yeye anamsingizia, haoni kama anamchafua? Unaambiwa inakela nini wakati Hamisa Mobetto anamsingizia Diamond Platnumz, haoni kama inamchafua? Lakini hata swali hajajibu jamani, always a smart answer, lakini mwenyewe swali hajalijibu ipasavyo. Mange Kimambi, amka, njoo na ushahidi. Mtoto ananyanyasika huku jamani. Simba la Masimba Dangote anaendelea kumnyanyasa mtoto, tena dai watoto wako shule. Unaambiwa Mange wa Kimambi, inuka umtetee mtoto huyu. Ni kweli Hamisa Mobetto amekuwa akitetewa sana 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 na Mange Kimambi. Hamisa amekuwa akitetewa sana na Mange Kimambi. Kwa hiyo wadau wanamuomba ainuke Mange Kimambi aje endelee kumtetea tena Hamisa, kwani huku mambo sio mambo. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.